أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma kiongozi wetu na kipenzi chetu mwalimu wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na kuhusiani pamoja na kujihusia mimi katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani kufanikiwa ni kwa wale ambao wamejipamba na sifa ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Wenye mafanikio makubwa duniani na akhera ni kwa wale watakaojipamba na sifa ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Na kumcha Allah au cha Mungu, maulama wetu wameleta taarifati mbalimbali. Ibn Taymiyyah rahimahullah yeye anasema at-taqwa an taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya. Taqwa maana yake, ucha Mungu maana yake ni wewe kujiwekea kati yako na kati ya adhabu ya Allah ngome, kinga, hifadhi ya kukuhifadhi na adhabu ya Allah tabaraka wa taala, bifi'li al-awamir, kwa kutekeleza maamrisho ya Allah, wa tarki nawahi, na kuachana na makatazo. Kwa hiyo ucha Mungu maana yake ni Muislamu kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali kabisa na makatazo, akijua kwamba jambo hili limeamrishwa na Allah, basi anatakiwa avaene na jambo hilo na alitekeleza jambo hilo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia anapofahamu kwamba jambo hili limekatazwa na Allah au limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatakiwa ajiweke mbali kabisa na swala hilo. Kwa ucha Mungu, Sheikh anataka kutueleza kwamba maana yake ni Muislamu kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali kabisa na yale yaliyokatazwa na Allah tabaraka wa taala. Ama unwan au kichwa cha habari cha hotuba yetu ya leo kinasema hifdhu daruriyati alkhamsi, Muislamu kuhifadhi mambo matano ambayo ni lazima kwake yeye kuyahifadhi mambo hayo. Kuna baadhi ya mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuyahifadhi ili yaendelee kubakia na yaendelee kuwepo katika jamii. Mambo hayo kuyahifadhi ni dharura, kuyahifadhi mambo hayo ni lazima. Qala al-Imam Shatibi rahimahullah, Imam Shatibi anasema ittafaqat al-ummatu bal sa'iru al-milali, umma mzima umeafikiana, bal pia na mila zingine pia zimeafikiana, ala anna shari'ata, kwamba sheria wudi'at lilmuhafadhati ala hadhihi ad-daruriyat al-khams, kwamba sheria ya Allah imewekwa kwa ajili ya kuhifadhi mambo haya ya lazima. Ni dharura mambo haya kuhifadhiwa, ni lazima yawepo. Haya mambo matano ni lazima yawepo katika jamii. Imamu akasema wahiya ad-din, jambo la kwanza ni dini.
Wanafsu, na jambo la pili ni nafsi. Wanaslu, na jambo la pili ni nasaba. Walmalu walaqlu, na mali na akili. Haya mambo matano ni dharura kwa mwanadamu, ni lazima kwa Muislamu kuyahifadhi na kuyachunga ili yaweze kuendelea kubaki. Tukianza kufafanua moja baada ya lingine, tukianza na hifdhu din, kwamba Muislamu anatakiwa kuihifadhi dini ili isifikie mahala Muislamu akabakia na jina la Kiislamu lakini dini hana. Na hili si jambo la ajabu Muislamu kubaki kwamba anaitwa Juma, Muislamu kubaki kwamba anaitwa Uthmani, akabaki na jina la Uthmani lakini dini hana. Kwa ni dharura kwa Muislamu, ni lazima kwa Muislamu kuhifadhi na kuhakikisha kwamba dini ya Allah tabaraka wa taala inabaki. Qad sharaa Allahu min alwasaili ma yatimu bihi hifdhu din, kwamba Allah tabaraka wa taala ameweka sheria kwamba kuna baadhi ya nyenzo, kuna baadhi ya sababu ambazo mtu akivana na sababu hizo ataihifadhi dini ya Allah tabaraka wa taala na dini ya Allah itaendelea kubakia. Minha, miongoni mwa mambo hayo au miongoni mwa sababu ambazo yawezekana ikawa ni sababu ya kubaki dini kwa mwanadamu, jambo la kwanza ni taallumuhu, Muislamu kujifundisha dini. Yani, miongoni mwa mambo ambayo yataibakisha hii dini ikaendelea kubaki ni Muislamu kujifundisha dini yake, kwa sababu tunaposema dini ni mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa aishi kwa maelekezo ambayo anaelekezwa na dini. Kwa hiyo anatakiwa aibakishe hii dini. Miongoni mwa sababu ambazo zitamfanya Muislamu aweze kuibakisha dini na kuhifadhi dini ni kujifundisha hii dini, akae darasani kwa ajili ya kuisoma dini. Mbona mambo mengine Muislamu anaweza akakaa na akachukua muda mrefu na akalipa gharama nyingi kwa ajili ya kujifundisha tu kitu cha kidunia. Kwa nini dini pia Muislamu asiweke muda kwamba naweka muda kuanzia muda fulani nitajifundisha dini ya Allah tabaraka wa taala? Kwa sababu dini tumesema kwamba ni mfumo wa maisha ya mwanadamu. Anayetaka kuswali lazima awe na elimu ya swala. Anayetaka kufanya biashara ni lazima awe na elimu ya biashara. Anayetaka kufuga ni lazima awe na elimu ya kufuga. Anayetaka kulima ni lazima awe na elimu ya kilimo, kwa sababu kama hatakuwa na elimu, kama ni biashara atauza kila kitu. Atauza madawa ya kulevya, atauza pombe. Lakini pia kama ni mkulima atalima kila kitu, atalima mpaka bangi. Bangi inalimwa na ndio maana anapatikana. Na utashangaa yawezekana anayelima ni Muislamu. Kwa sababu gani analima? Kwa sababu hajui kwamba kulima bangi ni haifai. Kwa Muislamu anapotaka kufanya jambo lolote ni lazima awe na elimu na jambo hilo, akae darasani asome. Kwa ndugu katika imani, kujifundisha dini ni jambo la dharura. Kujifundisha dini ni jambo la lazima na si hiari, kwamba ukitaka utajifundisha na usipotaka hautojifundisha. Sababu tunatakiwa kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Utafanyaje ibada na hali ya kuwa wewe hujui ibada? Na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Sisi hatujamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali. Ni lazima tukae darasani tufundishwe swala ya Mtume. Mtume aliswali kwa utaratibu gani? Lakini ibada zingine pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi ibada zenu. Alikuwa anazungumzia ibada ya hija, lakini pia anaweza kaingiza na ibada zingine kwamba Muislamu anapotaka kufanya ibada, ibada hiyo achukue na aifanye kwa maelekezo na kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asije akaifanya anavyofikiria yeye. Kwa hiyo ili dini iweze kuendelea kubaki ni kwamba Waislamu tunatakiwa kujifundisha hii dini. Kila mmoja achukue azma ya kwamba natakiwa kuisoma hii dini, si kusoma labda mpaka uwe shekhe mkubwa sana. Soma yale mambo ya muhimu yanayokuhusu katika maisha yako, uweze kuyafahamu, uweze kuswali, uweze kutoa zaka, uweze kufanya mambo muhimu ambayo unatakiwa kuyafanya na dini. Lakini kama haujasoma, sehemu nyingi utaharibu ibada yako.
Sehemu ambazo watapatia ni kidogo sana, ili tuweze kupatia katika ibada zetu, na ili dini hii ya Allah iweze kubakia, ni lazima tuisome dini ya Allah tabaraka wa taala. Wal amalu bihi, na kuifanyia kazi elimu, si kusoma tu ukabaki umesoma na hautaki kuifanyia kazi elimu. Ni lazima usome, lakini pia ni lazima uyafanyie kazi yale ambayo umeyasoma. Itakuwa ni ajabu kama utakuwa umesoma na dini imekuelekeza namna ya kufanya ibada zako, lakini ukawa unafanya kinyume, au ukawa ni mwenye kuzidisha katika ibada mbalimbali. Kwa hiyo ni lazima, ili dini hii iweze kubakia, ni lazima tuyafanyie kazi yale ambayo tunayasoma darasani. Wada'watu ilaihi, lakini vile vile ni lazima watu wailinganie hii dini, kwamba ifikie mahala watu wailinganie hii dini kwa wale ambao hawafahamu, wafikishiwe ujumbe wa Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja ana nafasi ya kuifikisha hii dini ya Allah tabaraka wa taala. Katika imani, kuamrisha yaliyo mema na kukataza yaliyo mabaya. Kazi hii sio ya mashekhe peke yao. Kazi hii inakuhusu wewe shekhe, inakuhusu wewe baba wa familia, inakuhusu wewe mama wa familia. Shekhe hawezi akaja nyumbani kwako na akakagua kwamba watu wanafanya ibada au hawafanyi. Anayeweza kulikagua hilo ni wewe. Kwa ni lazima watu wasaidiane katika swala hili ili tuweze kuibakisha hii dini. Dini iendelee kubaki, ni lazima watu wafanye dawa, ni lazima watu walinganie, kuilingania dini ya Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile yawezekana wewe huna uwezo wa kulingania, lakini una uwezo wa kimali. Wezesha ili watu wakafanya dawa. Yawezekana kuna watu wanahitaji kufanya dawa, lakini uwezo wa kufikisha dawa hawana, nyenzo hawana. Wewe una uwezo, basi toa hicho ulichokuwa nacho kwa ajili ya kuiwezesha dini ya Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya kuwawezesha wale ambao wanahitaji kufanya dawa. Watu wanapanga kwamba kunakuwa na rihlati dawia, kwamba kuna misafara kwa ajili ya kwenda kufikisha ujumbe. Leo hii watu wa mjini inawezekana wanafahamu mambo mengi katika dini, lakini ukitoka nje ya mji kidogo tu unakutana na mambo ya ajabu kabisa, na yanafanywa na Waislamu na wanaona kwamba hiyo ni dini. Na ni kwa nini wamefikia hapo? Kwa sababu hakuna watu wa kuwalingania. Kwa ndugu zangu katika imani, tuna dhima kubwa ya kuifikisha dini hii na kuhakikisha dini hii inabakia katika ardhi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa tufikisheni ujumbe wa Allah. Kwa Muislamu unapotakiwa kwamba kuna mchango kwa ajili ya watu kwenda kufanya dawa mahala, basi kuwa tayari kuchangia. Kuna mchango kwa ajili ya kurekebisha kitu fulani ili watu waweze kusoma vizuri, basi Muislamu changia, huko ndio kuwekeza. Lakini leo Waislamu wanaweza wakawekeza katika mambo ya ajabu kabisa. Yaani wakuta Muislamu anamiliki timu ya mpira, analipa wachezaji wale, na mchezaji analipa pesa nyingi. Lakini walimu ambao wanafundisha dini, mshahara wake ukitajiwa unaogopa kabisa. Posho yake anayopewa unaogopa kabisa. Ni posho ambayo haitoshi hata kufikisha siku 15. Lakini Muislamu huyu ana timu ya mpira ambayo anaifadhili. Leo hii hata msanii akaamua kutafuta mfadhili wa kumfadhili ili usanii wake uweze kuendelea, anaweza akapata mfadhili kwa urahisi, na tena anayepatikana ni Muislamu, anamfadhili msanii. Lakini mwalimu wa madrasa ambaye anafundisha dini ya Allah tabaraka wa taala akaanza kutafuta mfadhili ili aweze kumfadhili ili aweze kuifundisha dini, anaweza akakosa kabisa. Kwanza anadharaulika. Ukifika tu unamwomba mtu ufadhili bwana ili niweze kufundisha dini, inaonekana kama vile ni mtapeli fulani. Dhana zimekuwa ni mbaya. Anayedhaniwa hivyo ni nani? Ni mwalimu anayefundisha dini. Kwa ndugu zangu katika imani, ili hii dini ya Allah tabaraka wa taala iweze kubaki, kila mmoja ajitume kwa uwezo aliojaliwa na Allah kuhakikisha kwamba dini hii inawafikia hata na watu ambao wako nje ya mji huu. Hizi mali, ndugu zangu katika imani, tutaulizwa. Hicho ulichokichuma hicho utaulizwa na Allah, umekitumia katika mazingira gani? Leo tunatoa michango mingi katika mambo ya ajabu tu, katika mambo ambayo hayana umuhimu. Muislamu atatoa pesa nyingi. Hivi sasa mambo ya kampeni yataanza. Unaweza kumshangaa Muislamu anatoa magari yake kwa ajili ya kwenda kwenye kampeni, lakini muombe magari yake kwa ajili ya kwenda kufanya dawa. Gari moja tu shekhe, tunaenda mara moja tu kwa wiki tunarudi. Anakwambia shekhe, bana hali ni ngumu, gari yenyewe ni mbovu. Yaani atatoa sababu nyingi.
Kwa watu wa siasa anaweza akapewa hata gari 5, bwana chukueni na zifanyieni kazi mpaka mtakapomaliza kampeni. Ndio katika imani tutakwenda kuulizwa na Allah tabaraka wa taala kutokana na mali ambazo tumepewa na Allah, tuzitumieni kuhakikisha kwamba dini ya Allah inabaki. Kwa kila mmoja apambane na kuhakikisha kwamba dini ya Allah tabaraka wa taala inabaki. Kwa miongoni mwa sababu ambazo zitasababisha dini hii ya Allah tabaraka wa taala kubaki ni dawa, ni kulingania, ni kuamrisha yaliyo mema na kukataza yaliyokuwa mabaya. La yumkinu qiyamu din wa intisharuhu wa hifdhuhu fi nufusi alkhalq, haiwezekani hii dini ikasimama na ikaenea kwa watu, lakini pia ikakita katika nyoyo za viumbe, biduni da'wati ilaihi, pasina kulingania, pasina kuilingania dini hiyo, wa bayani mahasinihi, na kubainisha mazuri ya Uislamu. Leo hii kuna baadhi ya watu wanauchafua Uislamu na Uislamu unaonekana kwamba ni dini mbaya, inaonekana kwamba ni dini ya kigaidi, inaonekana kwamba ni dini ya mashaitani, na wanaoeleza mambo haya wapo katika ulimwengu huu. Kwa Waislamu tunatakiwa tufanye dawa, tueleze mahasini lislami, mazuri ambayo yanaelezwa na Uislamu ni yapi, watu wayafahamu. Wakiyafahamu wataibakisha dini katika nyoyo zao. Lakini pia tuweze kuwaeleza watu watawdihi ahkamihi, na kuweka wazi hukumu za Uislamu, wa adabihi, na kuweka wazi adabu za Uislamu, wa kashfi shubuhati anhu, na vile vile kuzijibu na kuziweka wazi na kuzifafanua zile shubha, yale mambo ambayo yanaonekana kwamba ni shubha, basi watu waelezwe ili ionekane kwamba dini ya Uislamu ni nzuri. Kwa ndugu zangu katika imani, jambo la kulingania dini ya Allah tabaraka wa taala ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Qala Sheikh Ibn Baz rahimahullah, Ibn Baz anasema dhakara Allahu anna ummata Muhammadin hiya khairul umami. Sheikh anasema ametaja Allah tabaraka wa taala ya kwamba umma wa Muhammad ni umma ambayo ni mbora kuliko umma zilizopita, bisababi sifatiha alhamida, na umma huu umekuwa ni mbora na ni mzuri kuliko nyuma zilizopita kwa sababu ya yale mambo yake na sifa zake zilizokuwa nzuri. Uislamu na mambo mazuri, allati min ahamiha, mambo mazuri ambayo miongoni mwa mambo mazuri hayo qiyamuha bil amri bil ma'rufi, ni kule umma huu kusimama kuwa ni wenye kuamrishana mema na kukatazana yaliyokuwa mabaya, kama qala azza wa jalla, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, kuntum khaira umma, mmekuwa ni umma bora nyinyi. Kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa ni umma bora, ukhrijat linnas, umma ambao umedhihirishwa kwa watu. Na jambo ambalo limefanya mkawa ni wema, na jambo ambalo limefanya mkawa ni wabora kuliko umma zingine, Allah anasema ta'muruna bil ma'rufi, mnaamrishana yaliyokuwa mema, watanhauna anil munkar, na mnakatazana yaliyokuwa mabaya, watu'minuna billah, na mnamwamini Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni suratu Al Imran aya 110. Sheikh akasema wataamal ayuha almuslim, nazingatia ewe Muislamu, alladhi yahumuhu dinuhu, Muislamu ambaye anakuwa na umuhimu na dini yake, wa salahu mujtami'ahu, na Muislamu ambaye anatamani jamii iweze kutengenezeka, jamii kuwa ni raia wazuri. Angalia kaifa bada Allahu fi hadhihi alaya, namna alivyoanza Allah tabaraka wa taala katika aya hii, bidhikri al-amri bilma'rufi, kwa kuanza kuamrishana yaliyokuwa mabaya. Allah ameanza katika aya hii kutaja kuamrisha yaliyokuwa mazuri, wanahyi anil munkar, na kukataza yaliyokuwa mabaya, kabla al-imani, kabla ya imani.
Ameanza mna ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrishana yaliyo mema na mnakatazana yaliyokuwa mabaya. Ameanza na mambo hayo mawili kabla al-imani, kabla ya kutaja imani. Mwisho kabisa ndo akasema watu'minuna billah, na mnamwamini Allah tabaraka wa taala. Kwa Sheikh anasema Allah tabaraka wa taala ameanza kutaja kuamrisha mema na kukataza mabaya kabla ya kutaja imani. Maa kauni al-iman, pamoja na kwamba imani shartan li sihhati jamii al-ibadat, kwamba imani ni sharti ya kuswihi ibada zote. Imani ni sharti ya kuswihi ibada zote. Lakini pamoja na hivyo, katika aya hii Allah ameanza kutaja kwanza mnaamrisha mema na mnakataza yaliyokuwa mabaya. Kwa kuanza hivyo, Sheikh anasema yatabayanu laka, inakudhihirikia wewe Muislamu, idhamu sha'ni hadha alwajibi, ukubwa wa jambo hili la kuamrisha mema na kukataza yaliyokuwa mabaya. Kwa ndugu zangu katika imani, jambo la kuamrisha yaliyokuwa mema na kukataza yaliyokuwa mabaya ni jambo ambalo ni la wajibu kabisa kwa Waislamu. Waqala azza wa jalla, na vile vile akasema Allah tabaraka wa taala katika aya nyingine, walmu'minuna walmu'minatu, na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, ba'dhuhum awliya'u ba'd, wao kwa wao ni marafiki, wao kwa wao ni vipenzi. Urafiki wao uko katika kitu gani? Allah anasema ya'muruna bil ma'ruf, mapenzi yao na urafiki wao uko katika kuamrishana yaliyokuwa mema, wayanhauna 'anil munkar, na vile vile wanakatazana yaliyokuwa mabaya, swala, na wanasimamisha swala, wayutuna zaka, na wanatoa zaka, wayutiuna Allah wa rasulahu, na wanamtii Allah na mtume wake. Allah anasema ulaika sayarhamuhumullah, hao watu wenye sifa hizo ni watu ambao watahurumiwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa ndugu zangu katika imani, katika aya hii Allah tabaraka wa taala ametaja jambo muhimu kabisa la Waislamu kuamrishana yaliyokuwa mema na kukatazana yaliyokuwa mabaya, kwamba ni jambo la muhimu. Akifasiri aya hii vile vile Ibn Baz rahimahullah anasema fanzur ya akhi, angalia ewe ndugu yangu, kaifa bada fi hadhihi alaya, kwamba Allah ameanzaje katika aya hii. Ameanza kutaja nini? Ameanza bidhikri al-amri bil ma'rufi, ameanza kutaja kuamrisha mema, wanahyi anil munkar, na kukatazana yaliyokuwa mabaya, kabla swala, kabla ya kuanza hata kuswali, kabla ya kuitaja swala, wazaka, na kabla ya kutaja zaka. Pamoja na kwamba tunafahamu kwamba swala ni jambo la wajibu, kutoa zaka ni jambo la wajibu, lakini akaanza kwanza kuamrishana mema na kukatazana yaliyokuwa mabaya. Kwa nini ameanza hivyo? Wama dhaka, Sheikh anasema ana halikuwa hilo illa lima taqaddama bayanuhu min idhami sha'nihi, na hakufanya hivyo Allah tabaraka wa taala isipokuwa ni kwa yale yaliyotangulia, kwamba jambo hili la kuamrishana mema na kukatazana yaliyokuwa mabaya ni miongoni mwa mambo ambayo yana thawabu nyingi na ni miongoni mwa mambo ambayo manufaa yake ni makubwa sana katika jamii. Na jambo hili la kuamrishana mema na kukatazana yaliyokuwa mabaya min akhassi sifati almu'minina walmu'minati, ni miongoni mwa sifa ambazo zinawahusu waumini wanaume na waumini wanawake, wanakuwa na sifa hizo, allati la yajuzu at-takhalli anha, sifa hizi ambazo haifai kabisa Muislamu kuepukana nayo. Sifa ya kuamrisha mema na sifa ya kukataza mabaya, hii ni sifa ya muumini, na muumini hatakiwi kuiacha sifa hii, na wala hafai kabisa Muislamu kuleta tasahulu, kuona uvivu wa kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Hayo maneno utayakuta katika Fatawa wa Maqalati Sheikh Ibn Baz rahimahullah, juzuu ya 3 ukurasa wa 264. Kwa ndugu zangu katika imani, dini hii ili iweze kubaki ni lazima watu wakubaliane na swala la kuamrisha yaliyokuwa mema na kukataza yaliyokuwa mabaya. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, jambo la pili ambalo sheria ya Allah tabaraka wa taala inahitaji jambo hilo lihifadhiwe ni hifdhu nafsi, ni kuihifadhi nafsi.
Hii umepewa na Allah, hii ni amana, usije ukaitumia vibaya. Na ikawa ni haramu kabisa Muislamu yani kuifanyia uadui nafsi yake, au Muislamu kujiua, au Muislamu kujifanyia jambo lolote. Lakini leo hii unaweza kukuta Waislamu wanaidhuru na kuidhulumu nafsi na kukidhulumu kiwiliwili, akiwa anaitakidi kwamba anafanya ibada. Kuna baadhi ya miezi ikifika hapa mbele utaona Waislamu ambao wanaona kwamba hiyo ni dini, wakijikata na mavisu, wakijichoma na visu, wakijiumiza, na inafikia wengine mpaka wanakufa. Ni haramu kabisa mtu kujiua. Qala azza wa jalla, Allah anasema wala taqtulu anfusakum, wala msijiue. Allah anakataza, anasema msijiue. Inna Allaha kana bikum rahima, hakika Allah amekuwa kwenu nyinyi ni mwenye huruma. Kama Allah anakuhurumieni, inakuwaje mwanadamu nafikia mahala hauna huruma na nafsi yako? Allah anakuhurumieni, kwa nini na nyinyi pia msijihurumie? Kisha Allah akasema waman yaf'al dhalika, na yeyote atakayefanya hivyo akajiua, udwanan wa dhulman, kwa uadui tu na dhulma, akajiua kwa uadui na dhulma, akaamua kupoteza maisha yake, fasawfa nuslihi nara, huyu bila shaka tutamuingiza katika moto. Atakayejiua ahakikisha kabisa kwamba atakwenda katika moto wa Allah tabaraka wa taala. Leo hii Muislamu anapoona maisha yamekuwa ni magumu au amepata misukosuko ya kimaisha, mtu anaona ni bora nife tu, hakuna ubora. Au ameugua muda mrefu, maradhi ya muda mrefu, anaona bora ni bora tu hata nife, nimeteseka muda mrefu, kwa ni bora tu hata nijiue, ninywe sumu tu nife. Hakuna ubora. Atakayejiua ni motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qatala nafsahu bi shay'in udhiba bihi yawm al-qiyama, atakayeiua nafsi yake, atakayejiua kwa kutumia kitu chochote, ataadhibiwa kwa kitu hicho yaum al-qiyama, siku ya Kiyama. Ataadhibiwa na Allah kwa hicho kitu alichojiulia nacho. Mtu akijinyonga, hiyo kamba aliyojinyongea ndiyo atakayeadhibiwa na Allah tabaraka wa taala motoni. Mtu akinywa sumu, hiyo sumu ndo atakuwa anainywa huko motoni. Kwa jambo lolote ambalo utalitumia kwa ajili ya kujiua, kitu hicho utakuwa unaadhibiwa nacho motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man taradda min jabalin, mtu atakayeruka kutoka sehemu ya juu, faqatala nafsahu, na akaiua nafsi yake, fahuwa fi nari jahannama, basi ataishi katika moto wa jahannam, yataradda fihi khalidan mukhalladan abadan fiha, atakuwa yuko ndani ya moto, akiwekwa sehemu ya juu anadondoka, anakufa, anarudishwa juu, anadondoka tena. Kwa hiyo atakuwa anajirusha kutoka sehemu ya juu, kila mmoja atatengenezewa sehemu yake, atakuwa anajirusha, kisha kama ni kufa atakufa tena, anapewa uhai, anarudi tena, anajirusha, ndo adhabu yake ya milele. Kisha Mtume akasema waman tahassa summan, na yeyote atakayekunywa sumu, faqatala nafsahu, akaua nafsi yake, fasummuhu fi yadihi, sumu yake itakuwa katika mkono wake, yatahassahu fi nari jahannama, sumu hiyo atakuwa anainywa katika moto wa jahannam, khalidan mukhallada fiha abada, na atakaa katika moto wa jahannam milele. Waman qatala nafsahu bihadidatin, na yeyote atakayeiua nafsi yake kwa kutumia chuma, kwa kutumia kisu, fahadidatuhu fi yadihi, kisu chake hicho atakuwa nacho mkononi mwake, yatawajjau biha fi batnihi, atakuwa anajichoma na kujidunga katika tumbo lake, fi nari jahannam, katika moto wa jahannam, khalidan mukhallada fiha, atakaa humo milele. Kwa ndugu zangu katika imani, Muislamu kujiua ni jambo ambalo haliruhusiwi. Maisha yamekuwa magumu, kuwa na subira. Ndio maana tukahusiwa subira, na subira ina malipo makubwa. Umekosewa na mtu wako wa karibu, usijinyonge, usinywe sumu, usijirushe sehemu ya juu, kuwa na subira, endelea kumwomba Allah, atakupa faraja. Lakini ukaamua na ukachukua jukumu la kujiua, ujue kabisa kwamba hicho utakachojiua nacho utakwenda kuadhibiwa nacho katika moto wa Allah tabaraka wa taala. Na ikifikia mtu amejiua kama ni Muislamu na hakulihalalisha hilo, hakuona kwamba mimi kujiua ni halali, hapa tu namkosea Allah, lakini tu nimeamua tu acha tu nijiue, lakini najua ni makosa, huyu atakuwa bado ni Muislamu na atakuwa amefanya kosa miongoni mwa makosa makubwa, na akifa ataswaliwa, lakini ni vyema kiongozi mkubwa asimswalie, aswaliwe tu na watu wa kawaida kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja kuna bwana mmoja alijiua, Mtume hakumswalia, akawaamrisha maswahaba wamswalie Ili kukikemea kitendo hicho na kuonyesha kwamba kitendo alichokifanya ni kibaya. Na kama alijiua na akijua kabisa kwamba anafanya kosa, ataadhibiwa katika moto. Na kama alikuwa ni Muislamu na tauhidi yake ilikuwa iko salama, itafikia mahala anaweza akatolewa motoni na akaenda katika pepo ya Allah tabaraka wa taala baada ya kuitumikia hiyo adhabu. Haijulikani muda gani. Kwa ndugu zangu katika imani, Ahlus Sunna wal Jamaa wanaamini hivyo kwamba mtu akifanya kabairi min kabairi dhunubi, akifanya jambo kubwa au akifanya dhambi kubwa, dhambi hiyo haimtoi katika dini, muda wa kuwa dhambi hiyo sio ushirikina. Kwa ndugu zangu katika imani, ni haramu Muislamu kujiumiza, ni haramu Muislamu kujiua, lakini vile vile ni haramu Muislamu kumuua Muislamu mwenzako, na jambo hilo vile vile utapata adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema waman yaqtul mu'minan, na yeyote atakayemuua muumini, yeyote atakayemuua Muislamu mutaammidan, kwa makusudi kabisa, fajazauhu jahannam, malipo yake ni moto wa jahannam, khalidan fiha, atakaa humo milele. Wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah amemkasirikia, wa la'anahu, na Allah amemlaani, wa a'adda lahu adhaban adhima, na Allah amemwandalia adhabu iliyokuwa kali. Leo hii unaweza kukuta Muislamu anatamani kabisa kumuua Muislamu mwenzake, anatamani kumuumiza Muislamu mwenzake. Yawezekana kwa sababu tu labda wametofautiana katika mambo ya kimsimamo, anatamani kumuua. Huyu kumuua ni halali tu bana. Si rahisi kiasi hicho kuua nafsi, si rahisi kiasi hicho kumuua Muislamu mwenzako. Kwa ndugu zangu katika imani, tumesema kwamba leo tumejifunza na tumekumbushana mambo ambayo ni dharura, mambo ambayo ni lazima yahifadhiwe na yaendelee kubakia. Tukasema jambo la kwanza ni dini. Dini hii inatakiwa ihifadhiwe na ibakie. Kila mmoja apambane na afanye linalowezekana kuhakikisha kwamba dini ya Allah tabaraka wa taala inabaki. Jambo la pili tukasema nafsi hii, nafsi ibakisha mpaka Allah atakapoamua kuichukua. Usijaribu kuidhuru au usijaribu kuiondoa nafsi hii. Ukifanya hivyo utapata adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Kutokana na muda hayo mambo mengine inshallah tutamalizia katika Ijumaa ijayo. Ayuha almu'minun, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansur al-islam wal muslimin واخذل من خذل المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.